Naitwa Alice Tupa wa AyoTV, ambapo kila siku asubuhi nakuletea uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 2017, na kuletea habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, tukiwemo na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Na kwa siku ya leo nikianza na gazeti la Habari Leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mambo 11 kuinufaisha Tanzania kwa Afrika Kusini, Magufuli aomba kuungwa mkono reli ya kisasa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti inasema nchi za Tanzania na Afrika Kusini zimekubaliana kushirikiana katika maeneo 11 yakiwemo biashara, uwekezaji, afya, elimu, sayansi, teknolojia, uchumi wa viwanda, ulinzi na usalama, utalii na madini ambayo yatasaidia Tanzania kukuza uchumi wake. Maeneo hayo yalibainishwa kupitia mapendekezo yaliyofikiwa na mawaziri wa nchi hizo mbili wa mambo ya nje na kuridhiwa rasmi jana katika mazungumzo ya ndani ya Rais John Magufuli na Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini, ambaye alikuwa na ziara ya kikazi nchini ya siku mbili kuanzia juzi. Aidha, katika kikao hicho cha ndani, Dr. Magufuli alitumia fursa hiyo kumwomba Rais Zuma, ambaye pia ni mwanachama wa jumuiya ya nchi tano zenye nguvu kiuchumi duniani, aiombee mkopo nafuu Tanzania kwa ajili ya kumalizia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza mazungumzo hayo Ikulu Dar es Salaam jana, Rais Magufuli alielezea mapendekezo hayo ya mawaziri kuwa yatasaidia nchi hizo hususan Tanzania katika kukuza uchumi wake. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Habari Leo. Vile vile kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinazosema wenye amana FBME kulipwa milioni 1.5. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari tunasema mvua ya ua 7 Tanga, mamia ya magari ya kwama. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Majaliwa asema sukari ipo ya kutosha. Vile vile wanawake wawili Chadema waula EALA. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele. Tukimaliza na habari nyingine zinasema mamlaka ya mawasiliano Tanzania imesema itakamata mtu yoyote atakayesajili laini za simu bila kufuata utaratibu. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba leo ina kazi nyingine ngumu itakaposhuka kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kumenyana na Stand United katika mechi ya Ligi Kuu Bara. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo nalo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Nape Kitwanga wageuziwa kibao, na habari hii tukiangalia kwa kifupi zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti linasema wabunge wawili waliokuwa mawaziri katika serikali ya awamu ya 5, Nape Nnauye wa Mtama na Charles Kitwanga wa Misungwi, jana waligeuziwa kibao kidaiwa kukiuka maadili ya uongozi baada ya kuzungumza kwa hisia dhidi ya bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Nape alikuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kabla kuachwa katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, wakati uteuzi wa Kitwanga ulitenguliwa baada ya kuingia bungeni akiwa amelewa. Wawili hao juzi walizungumza kwa hisia kuhusu kiwango kidogo cha fedha kilichowekwa, akisema hakiwezi kutatua tatizo la maji katika maeneo yao. Kitwanga akisema yuko tayari kuhamasisha wananchi wake 10,000 kwenda kufunga bomba la maji linalopita eneo lake. Nape ambaye pia alionekana kuwa na hisia kali alisema sera ya Tanzania ya viwanda haitawezekana kama suala la maji halitapewa kipaumbele cha kutengeneza fedha za kutosha. Jana mbunge wa Geita Vijijini CCM Joseph Kasheku maarufu kama Msukuma alisema wakati akichangia hoja ya bajeti hiyo kuwa kauli za wawili hao zinaonyesha kuwa kuna haja ya kazi ya uhakiki kufanyika kwa mawaziri. Alihoji sababu za mtu aliyekuwa waziri kusimama bungeni na kusema kuwa alivyokuwa waziri alibanwa kuzungumza. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani na kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Vile vile kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinazosema Dr. Magufuli aomba Zuma asaidie kupata fedha za reli. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Lakini vile vile kuna habari inasema Mbowe Zitto wazungumzia vigogo Chadema kuanguka, na pia mvua ya kata mawasiliano Tanga na Kilimanjaro, magari angukiwa udongo. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 34 wa gazeti la Mwananchi. Wabunge washauri serikali iongeze machungu ya petroli, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Vile vile mkurugenzi kizimbani kwa uhujumu uchumi, na kuna habari ya michezo kwa siku leo katika gazeti la Mwananchi inasema Mavugo Tambwe waiua Taifa Stars. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika wabongo kuitwa ajira Afrika Kusini ni matunda ya makubaliano kati ya marais Magufuli na Zuma. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile mvua yazidi kuuliza daa, nyumba za kimbiwa, hali ya hewa wasema Tanga haijatokea kwa miaka 68, Ni habari hiyo nyingine pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pia kuna habari inasema mzimu escrow waibuka kivingine, na habari hii tukiangalia kwa kifupi zaidi katika ukurasa wa 3 inasema mzimu wa kaunti za Tegeta escrow ni miongoni mwa mambo yaliyoibuka bungeni mjini Dodoma jana, wakati serikali ilipokumbushwa utekelezaji wa ripoti yake na kuahidi kutoa taarifa ya kina. Ripoti nyingine zilizokumbushiwa ni pamoja na sakata la bilioni za Uswisi na pia utekelezaji wa Operation Tokomeza. Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe ndiye aliibua swala hilo wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu bungeni, akitaka serikali kueleza utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu ripoti mbalimbali zikiwemo za uchotwaji wa mabilioni za fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow na sakata nyingine zikiwemo za Operation Tokomeza na bilioni za Uswizi. Wakati akijenga hoja yake, Mbowe alisema bunge ndiyo chombo kikuu chenye mamlaka na wajibu wa kuisimamia serikali na kuishauri, akisema hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa ibara ya 63(2). Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Pia kuna habari inasema kilichotokea kutoswa kina Wenje Masha, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini siku za CDA zahesabika ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Afa kwa kuanguka toka ghorofa 16 ni habari nyingine hiyo, na pia kuna habari ya michezo inasema Simba pressure juu wiki Stand United. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Nipashe, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika uchaguzi EALA Chadema CCM waumizana. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa pili. Vile vile Zuma shusha neema, ambapo yameelezwa mambo kwa uwekezaji ni shilingi trilioni 2.4 zipo katika biashara kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Pia kuna miundombinu ambapo Afrika Kusini kusaidia mkopo wa gharama nafuu, ujenzi wa reli ya kisasa na ajira walimu wa Kiswahili kwenda kufundisha katika vyuo Afrika Kusini. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania, nasema wenye vyeti feki kufutiwa hadi PhD zao. Na habari hii kwa ufupi zaidi nasema serikali imesema watumishi wa umma wenye shahada ya kwanza hadi ya tatu ambao watabainika kugushi vyeti vya kidato cha 4 na 6 watafutiwa taaluma zao. Wakizungumza na gazeti la Mtanzania jana, naibu makatibu wakuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Simon Msanjila na Dr. Ave Maria Semakafu walisema kosa lolote la kitaaluma litakalobainika kwa mujibu wa sheria litasababisha kufutwa kwa taaluma ya muhusika. Makatibu hao walikuwa wakizungumza baada ya kufungua mkutano wa baraza la 24 la wafanyakazi wa wizara hiyo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Na pia kuna habari inasema wabunge CCM wazidi kunyukana, kauli za Nape Kitwanga za tibua nyongo bungeni. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa mbele na inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, tukiangalia katika ukurasa wa mbele, habari kubwa anasema Rais Magufuli amkuna Zuma, akubali ombi lake kusaidia ujenzi reli ya kati kisasa, washuhudia utiaji saini hati za ushirikiano Tanzania na Afrika Kusini. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema wafanyakazi 260 wakimbia uhakiki wa vyeti, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Familia ya mtaka IGP awachukulie hatua polisi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Watatu wafa ajalini Katavi. Pia kuna habari ya michezo inasema Singida United wazidi kujiimarisha. Habari hizi zote zimeandikwa na gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tanzania Daima, sauti ya watu, pia kwa siku ya leo limeandika wabunge wa CCM waichoka serikali, Msukuma ataka ukaguzi wa vyeti kwa mawaziri wa bunge, Kangi kuzungusha sauti za watakaopitisha bajeti. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini majeruhi ya ajali wanafunzi kwenda Marekani kesho, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mbowe mbana waziri mkuu bungeni. Lakini pia wenye vyeti feki MNH wacharuka, Mizinga Zuma nusura iwatoe roho. Lakini pia kuna habari ya burudani inayosema hatimaye Miss TZ yapewa gari lake. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima, katika magazeti ya Hard News katika ukurasa wa mbele limeandika JPM wateta na Zuma, ni habari kubwa hiyo Inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini vigogo wa Halotel wapanda kizimbani ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Mpogolo asema sotaka kubadilika CCM watawekwa kando. Vile vile Profesa Muhongo kutia saini mkataba wa Tanzania kuuza muhogo China ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa mbele na unaweza kupata nakala ya gazeti la Uhuru na ukazisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Kiu pamoja na gazeti la Ijumaa, ambapo gazeti la Kiu kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo lina habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Ijumaa vile vile katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku kama mnavyoziona, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari ya michezo, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Bingwa, gazeti la Mwanaspoti, na katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa kuna habari inasema pointi 3 Simba zatua rasmi FIFA, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Yanga asema Simba mnajisumbua, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Ngoma kubali yaishe ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Zidane asema huyu Benzema na balaa. Pia Man United dhidi ya Ajax final Europa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 17. FA England wamtetea wakala wa Pogba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema amekasirika Guardiola apania kuvuta mastaa kwa pound milioni 200, Sanchez, Walker, Bonus na Men ndani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile FA England wamtetea wakala wa Pogba ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 22. Zidane asema Benzema na balaa ise, lakini Rooney asema sibaki hapa Man United. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Cannavaro ataka mastaa wapukutishwe. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Sport Pesa kuwafanyia surprise Simba Taifa. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Habari za kimataifa zinasema lakini pia kuna habari nyingine inasema aliyewazuia Manji Mo ya mkuta sakata la vyeti, na pia kuna habari za kimataifa zinasema Wenger asema kazi ni moja tu kugawa dozi, Man United Ajax ya Amsterdam hizo finali Europa League. Lakini katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Zidane wa kihistoria, ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma, na pia Man United Ajax hizo finali Europa ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti na unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa AyoTV, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.